Tulikuwa na kikao cha DC kwa maana ya kutoa maelekezo mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yetu. Tumewaita wajumbe mbalimbali, tumewaita wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji, tumewaita watendaji wa kata, tumewaita wenyeviti na makatibu wa AMCOS zote zilizoko katika wilaya yetu, pamoja na kamati, kwa maana ya waheshimiwa madiwani, kamati ya elimu, afya na maji. Na lengo la kikao chetu tulikuwa na mambo makubwa matatu ya kuelezea. La kwanza, tuna mkakati wa kuinua elimu katika wilaya yetu. Kwa wilaya yetu tuko chini. Ukiangalia matokeo ya darasa ya form 4 ya mwaka jana, shule zetu zilikuwa za mwisho. Kama sio ya pili kutoka mwisho, basi ni ya mwisho kimkoa. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amekuja, alituelekeza tuandae mkakati wa namna bora ya kuboresha jambo hilo, na tumeshauandaa, na sasa tulikuwa tunauwasilisha kwa wajumbe mbalimbali ili kupata maoni na kuona kama tunaweza kutekeleza au vipi. Kwa hiyo kwa kikao cha leo tulikuwa tunawasilisha mkakati huo kwa jamii ambayo tumeita ili tuone mwitikio wake, na tunashukuru kwamba wameupokea vizuri namna ya kuweza kutekeleza. Katika mkakati huo tumejiwekea malengo. Katika malengo hayo kuna ujenzi wa mabweni katika shule zetu zote za sekondari, lakini pia tuna mpango wa kuanzisha shule maalum kwa mchepuo wa Kiingereza katika shule za msingi. Lakini pia tumeona kwamba watoto wengi wanashindwa kwenda shuleni kwa sababu ya chakula. Wazazi wamekuwa wagumu kuchangia. Kwa hiyo katika kikao hiki tumeweka mikakati pia. Wazazi wote wanatakiwa kuhamasishwa ili waweze kuchangia chakula kwa watoto wao. Lakini kwa ule utaratibu wetu wa kuwa na bweni, wa kuwa na dahalia katika maeneo yetu, itawalazimu. Tumeona kwamba tuweke sheria ndogo ndogo ambazo zitawalazimu wazazi kuchangia chakula hicho, ili watoto wote sasa wapate chakula, na wakipata chakula naamini kwamba watakuwa katika mazingira mazuri ya kupokea kile ambacho wanafundishwa, na mwisho wa siku tutafanya vizuri katika elimu. Kwa hiyo kwa swala la mwitikio huo limekubalika, ila tulikuwa na mapendekezo kwamba ili tuweze kutekeleza mkakati huo tunatakiwa kufanya nini, tunapata wapi fedha. Sisi katika wilaya yetu au halmashauri yetu tunachangia shilingi 20 kwa kila kilo ya mazao, aidha korosho au ufuta au mbaazi. Kwa hiyo tumewaomba, ndio maana tukawaita vyama vya ushirika kwamba fedha hiyo sasa vijiji vyote ambao walikuwa hawajakubaliana na hilo, kwanza wakubali ili tupate fedha. Na katika hiyo baada ya leo kukubalika kwamba huu mkakati ni mzuri kuutekeleza, tunaenda kukaa kuweka namna bora vijiji vitakuwa vinachangia kiasi gani katika huo mfuko wa elimu. Lakini pamoja na hilo kwamba tuna fedha za mfuko wa elimu ambazo zinakuja moja kwa moja halmashauri, zitatekeleza huo mpango ambao tumejiwekea. Ninaamini kwamba wadau, vijiji pamoja na mfuko wa elimu na halmashauri kwa ujumla, kwa kufanya hilo, kwa kuchangia huo mfuko, tutaweza kutekeleza yale ile mikakati yetu. Tuna shule mbili ambazo tumeziteua kama shule maalum, Lukuledi pamoja na Mpeta, kwa maana tumechukua shule moja kila jimbo na tumejiwekea mikakati tuweze kukamilisha miundombinu katika shule hizo, na shule kama ya Lulindi inahitaji kuongeza miundombinu. Kwa hiyo kwa miradi, yani kwa hizo shule zote mbili mwezi Januari waanze utekelezaji. Kwa hiyo tupo kwenye hatua. Tukishajua kwamba tunapataje hizo fedha na kwa kutumia fedha za mfuko wa elimu tunaweza tukatekeleza hilo. Kwa upande wa pili tumezungumzia kuhusu masuala ya hiyo shilingi 20. Vijiji vyote vimeelekezwa kuchangia. Na hivyo vijiji, hizo fedha zilikuwa zinapelekwa kwenye kata kipindi cha nyuma. Lakini kwa maelekezo ya kikao cha leo ambayo Mheshimiwa DC ameyatoa, fedha hizo zitaanza kupelekwa kwenye kata, yani kwenye vijiji. Kwa hiyo vijiji ndio watasimamia. Na kule kwenye vijiji kama kuna fedha yoyote ambayo inatakiwa kwenye kata, kwa hiyo vijiji vitakuwa vinatoa ruzuku kwa kata, lakini kutokana na mpango ambao wamejiwekea. Na mpango mkubwa kwa sasa hivi ni huo wa kuboresha elimu yetu. Kwa hiyo tutaongeza miundombinu katika shule zetu, pia tutaendelea na yale changamoto zile nyingine.
Kwa mfano, tuna changamoto za vyoo, tuna changamoto za madawati katika maeneo yetu. Kwa hiyo tutaendelea kuwahamasisha kule katika zile ngazi za chini, fedha zinazopatikana, kwa sababu kuna vijiji vinapata milioni 7, milioni 8, mengine mpaka 20. Wanaweza wakawa na mipango mizuri wakisimamiwa ya namna ya kutatua changamoto katika maeneo yao. Tumeona ametoa mfano kwa wenzetu wa Wanging'ombe. Vijiji vilijiwekea mkakati, vilitengeneza sheria kwamba kila kijiji watakuwa wanatengeneza madawati 50 kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo baada ya muda hilo zoezi, hiyo changamoto ya upatikanaji wa madawati inakuwa imepotea. Kwa hiyo na sisi rai yetu tunaendelea kuwasihi wananchi tuende na mikakati, tutengeneze mikakati ambayo itatutoa kwenye changamoto mbalimbali tulizonazo. Kwa hiyo zile fedha zinazopatikana zikisimamiwa vizuri, tunaweza tukatoka kwenye changamoto hizo.
Kwa swala la shilingi 20 kuhamisha kwenye mfumo wa kuingia kwenye kata na kuja rasmi kwenye vijiji, kwa mimi binafsi nimelipokea vizuri. Nimelipokea kwa sababu litatuletea mafanikio katika vijiji vyetu, lakini na wilaya kiujumla. Kwa hiyo nimepongezwa sana kwa mkuu kwa kuamua kutengua zoezi lile kulifanya lipitie kwenye kata na sasa kuwa lipitie kwenye vijiji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo wazo alilokuja nalo.
Na kabla ya hiyo hela kuingia kwenye akaunti ya kijiji, vitu gani ambavyo vilikuwa vinakwama vya maendeleo kutokana na ukosefu wa hiyo shilingi 20 kuingia moja kwa moja kwenye akaunti ya kijiji?
Kwa sisi pale kwa mfano kama Mitesa tulikuwa tunashindwa kuibua miradi yetu, hususan kama ofisi yetu ya kijiji ambayo tulianzisha ujenzi ule miaka kadhaa iliyokwisha pita na iko kwenye hatua ya boma. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kupata hii pesa kwa wakati, kwa sababu hata hao kata binafsi hatujawahi kuipokea kwamba sasa ndio hii, ila kwa sababu kwa mwaka huu ndo tulianza na biashara ya ufuta, tulilipitisha kwenye ODC kwamba shilingi 10 itakuwa ya kata, shilingi 10 ya vijiji. Kwa hiyo naamini tutaanzia na hii shilingi 10 ya ufuta, baada ya hapo na mbaazi na mazao mengine kwa ajili ya kuibua miradi yetu ambayo iliyokuwepo, mfano kujenga maofisi na majengo mbalimbali maeneo ya zahanati na shuleni. Kwa hiyo itatusaidia sana.